Mungu anatujua, na ukitaka kujua binadamu ni wabishi, msome Nabii Allah Musa, mwangalie Musa. Unajua mimi nikiwa nasoma visa vya Nabii Musa huwa namwangalia Musa afu nasema ujamaa huyu alikuwaje? Unajua kwamba Nabii Musa aliwahi kumvimbia Mungu, aliwahi kumfanyia ubishi Mungu Musa. Wapi? Siku ambayo Nabii Musa anamwambia Allah, nashukuru umenifanya mimi kuwa ni mja wako ambaye unazungumza na mimi, nashukuru tunaongea. Na Nabii Musa alikuwa anaongea na Allah. Allah akizungumza masikio Musa mwili wake wote unageuka kuwa masikio. Ilikuwa asikilizi kwa masikio haya ya kawaida. Yaani Allah akiita ya Musa, basi kuanzia kucha za Musa mpaka nywele zote zinakuwa masikio. Ya salam. Alikuwa hawezi kumsikia Mungu kwa masikio ya kawaida. Na ilikuwa lugha anayozungumza Allah, yaani Musa akizungumza na Allah, lugha ambayo Allah anaitumia Musa ilikuwa akitoka pale akiulizwa Mungu alikuwa anaongea naye kwa lugha gani, anasema sijui, kwa sababu ilikuwa lugha inamalizikia pale pale. Alikuwa aongee Kiarabu, aongee Kiebrania, aongee Kiswahili, aongee Kizungu, aongee lugha ambayo Mungu anaiteua, nitaongea na wewe kwa muda huu, tukimaliza tumemaliza. Zilikuwa ni kodi maalum hizo. Kuna zile kodi za kuexpire zile, inaingia kodi ndio baada ya lisali moja au nusu saa ime expire, uombe nyingine. Basi Musa alikuwa anaongea na Mungu kwa mfumo huo. Sasa siku moja Nabii Musa akaambia Allah, nashukuru kwa kunipa fursa ya kuongea na wewe, lakini kuna kitu nakitamani zaidi. Kitu gani? Akasema nimechoka kuongea tu, sasa nataka nikuone. Musa huyo, ingawa hashukuru, anaongea na Mungu live. Sasa nataka nikuone. Allah akamwambia Musa, lan tarani, huwezi kuniona. Musa akamuuliza Mungu, kwa nini? Binadamu huyo, kwa nini nisikuone? Leo utaniambia kwa nini nisikuone. Ah, Musa anaweza mimi kwa nini? Hey, kama naweza kuongea na wewe kwa nini nisikuone? Musa, huwezi kuniona kwa sababu hii dunia yote nimeiumba mimi, haina mahala ambapo itaweza kunivumilia. Nitakanyaga wapi Musa ikaweza kustahimili? Musa akaambia, ah, Mungu, hata lile jabali pia alikuwezi. Musa huyo anamuonyesha jabali moja kubwa, bonge la mlima, akaambia Mungu, ule mlima ulivyonganga vile, hebu kakanyage pale tuone. Mungu anaambia Musa, hata huo mlima hauniwezi. Musa anaambia, si ujaribu tuone. Binadamu huyo. Walakad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Mungu akamwambia Musa, haya, undhur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Haya, si unaona hilo jabali linaweza kunibeba mimi? Haya, angalia, litazame hilo jabali, likiweza kustahimili utaniona. Musa akasema mambo si hayo bana, uone hiyo vipi? Uone hiyo kwema, nataka nikuone sasa. Musa sasa kaganda attention namna hii, anaangalia ile jabali. Allah alichokifanya hakuja yeye wala hakujitoa nuru yake, alitoa nuru kwenye arshi pale anapokaa, akigusisha pale kwenye ule mlima. Ule mlima ukashindwa kuvumilia nuru ya Allah, ukapasuka pasuka, Musa akarushwa kule. Baadaye Musa alizimia. Alipokuja kuamka, Allah akamuuliza, vipi, bado una mpango wa kutaka kuniona? Musa akasema, kama mpango wenyewe ndio huu, hapana, tutaonana kiyama. Musa ndo alinyoosha mikono baada ya kuleta mjadala. Alhabibi, wanadamu watu wawili hapa hapa, kuna mtu ataza madarasa madarasa kesho madarasa nini? Yaani kuna mtu wewe fanya utakavyofanya, ndugu yangu, kama mpango wako kuridhisha watu umefeli. Yaani kama wewe mpango wako kwenye hii dunia nifanye mpaka waridhike, umefeli. Wewe fanya kile ambacho kimekuelekea, mambo ya kuridhika waachie, waachie wenyewe. Ndio maana maswahaba walisifiwa na Allah, sifa yao ilikuwa la nuridu minkum jazaan wala shukura. Masahaba walikuwa hawataki washukuriwe wala kulipwa. Wewe mtendee wema mtu afu useme eti kuna siku na mimi atanifanyia wema. Usisubutu kufanya hivyo. Fanya wema, nenda zako, ndio lugha nzuri. Usifanye wema ukasema akiba iozi, watu wanaiozesha na wanaifukia akiba yako hiyo hiyo.
Ndio binadamu tulivyo. Sasa Allah alipotujua sisi ni watu wa mijadala wabishi, alipotuletea saumu akaangalia maneno mazuri, kawaambia nini mpaka nielewe. Allah anawaza what if kama Mungu angesema nimeamrisha mfunge, afu angeishia hapo, ingekuwaje? Ungesema nini wewe? Ah, Mungu hajui kama kuna vidonda vya tumbo. Wewe unafahamu siara kwa kana njaa muda wote huo. Tungemletea mjadala. Lakini badala yake Allah alipoona ili jambo tutaleta mjadala, akaleta lugha nzuri. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Lugha hii aliyozungumza Allah ni kama daktari anazungumza na mgonjwa wake. Madaktari mpo, dokta mwenye wito lake. Unajua kuna watu wanafanya kazi fulani ambazo sizo walizoandikiwa, wanafanya kwamba hawana budi. Hatari sana ukimkuta daktari aliyetakiwa kwa mwanajeshi, utakoma. Ukimkuta mwalimu aliyotakiwa kuwa mjeshi. Lakini kuna watu wanaendana zile zilivyofunguka kodi zao zimeendana na kazi wanaofanya. Hapa wengi mnafanya kazi sio kwa zenu. Unahangaika, umeshinda, ngoja nikasomee ualimu. Kumbe unatakiwa uwe daktari, unaweza kupiga masindano tu. Ndio maana unapiga piga ovyo tu. Hasira nyingi. Kumbe si kazi yako, kutakiwa kufanya hiyo kazi. Sasa Allah akatumia lugha, enyi mlioamini, nimekufaradhishieni kufunga. Ni kana kwamba daktari leo aje mgonjwa hospitalini kwake, alafu aone tiba huyu mgonjwa nikimwambia anapotakiwa tumtibie anaweza kupata maumivu mara mbili. Anatafuta lugha ya kuongea na wewe, anakwambia wewe mgonjwa wangu, nimekuandikia sindano 60. Mgonjwa anaruka, sindano 60 unataka kuniua? La'allakum tattaqun. Na sisi tukisema Mungu, kwa nini umetupa sisi kufunga? Sijawapa nyinyi tu, niliwapa pia wenzenu kabla yenu. Lengo ni nini Mungu? Lengo langu nataka muacha Mungu. Daktari anakuambia lengo langu nataka upone. Kwa hiyo Allah ametuambia kwa lugha za kutupembejea, kwa lugha za kutuhurumia, akiwa anajua kwamba wanaowaambia wanaweza kuleta ubishi juu ya hii saumu. Ayyama madudat. Jamani, mbona ni siku chache tu? Baba, kuna mwezi mzima, mbona ni siku chache? Na siku chache kweli. Leo tuko ngapi mwalimu? 19. Imebaki siku 11 toka tulivyoanza. Angalia namna inavyokuja, siku chache kweli kweli. Sasa lengo na shabaha ya Ramadhani ni tuwe wacha Mungu. Tutafanyaje ili tuwe wacha Mungu? Kufunga tu kunatosha? La. Ngoja nikwambie kitu Muislamu, hii saumu unaona tunakwenda nayo sio lengo pekee la Ramadhani. Hii ni icon tu kwamba tujulikane sasa Waislamu tupo kwenye mwezi gani. Ile saumu ni icon tu, ila kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye ndo wewe utakuwa umeidiriki Ramadhani, pamoja na ile ya saumu yenyewe. Lakini hii kufunga peke yake haikufanyi wewe ukaandikiwa thawabu kamili za Ramadhani. Ndio maana Allah akasema katika hadithi al-Qudsi, kullu amali bani adama la illa sawm fa innahu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajizi, na mimi ndio nitakayolipa. Nilikuwa nikisoma kitabu cha mwanachuoni mmoja, sio maarufu mwanachuoni, aliandika kitu kilinishangaza kidogo. Anasema Waislamu tunatakiwa tujue mwezi wa Ramadhani kuna wakati tunafunga nusu saa tu, na sisi hatujui kama tumefunga nusu saa. Kuna siku tunafunga lisali moja tu, si tuhesabu masaa, tunaona tumefunga kuanzia saa 11 alfajiri mpaka 12, kumbe tumefunga nusu saa. Kwa nini? Mungu anacheza na mfumo wa jua hapo kati. Ndio maana akasema mimi ndo nitakayelipa. Kaweka siri kwenye Ramadhani, hatujui wewe unadhani. Ndio maana akasema msifunge kwa timetable ya masaa. Hakusema kwamba mtafunga kuanzia saa 12 kamili mtafungua 12 dakika 20 kama wanavyofunga wenzetu. Wenzetu wanafunga kwa masaa. Hizo Kwaresma ukisikia hawaangalii mwendo wa jua, wao wanaangalia saa, timetable. Sasa Mungu kaikataa kwetu timetable. Kwa nini? Kwa sababu tukienda na timetable Itabidi tufunge taimu ile ile na kufungua taimu ile ile. Lakini kuna wakati Mungu anasema waja wangu leo mtafunga lisali moja, anacheza na jua, nyinyi mnaona bado, kumbe wallahi tumefunga saa moja. Kwani Mungu anashindwa hilo? Si alilisimamisha jua wakati wa Mtume alitoka zake Miraj, wakati masahaba wanataka kujua, Makureishi na masahaba, Mtume aliposema ule msafara nilioukuta pale Sham utaingia hapa Jumatano saa 10 jioni, hakusema neno inshallah. Mtume hakusema neno inshallah. Mungu akataka kumchenjia. Watu wamekaa wanasubiri, wakasema tukiona msafara umeingia sharti uingie hiyo hiyo saa 10. Ukiingia nje na muda huo, hata kama utaingia Jumatano hiyo hiyo, hata kama dalili ni zile zile, ukiingia nje na saa 10 Muhammad muongo. Ikiwa utaingia saa 9 na dakika 59 Muhammad muongo. Tunataka uingie saa 10. Allah alichokifanya, ule msafara uliingia siku 3 baadaye. Unajua hilo? Ule msafara uliingia siku 3 baadaye. Allah akasimamisha jua. Watu wakawa wanaangalia saa zinaenda, wanasubiri saa 10, kumbe wako siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu na hawajui. Msafara ulipofika, Allah akaliachia jua likaendelea na nidhamu yake. Watu kwa sababu walikuwa wanasoma masaa kupitia jua, wakaona saa 6, saa 6 dakika 10, saa 7, bado bado. Kumbe jua limesimama, wanasubiri Mtume athibitishiwe ukweli wake. Sasa mwanachuoni anasema henda tukawa ndani ya Ramadhani tunafunga hata kijisaa, nusu saa tu. Mungu akaona haya hawezi kukaa masaa yote na njaa hawa, nusu saa tu Mungu akatuwekea. Lakini sisi tukaona tumeona tumetoka alfajiri tumefunga magharibi, kumbe muda Mungu kaufinya tu muda ule ule. Sasa huyu mwana wa chuoni Ibn Jauzi alikuwa anapita kwenye makaburi na wanafunzi wake, akasikika anaapa, anatoa kiapo, akasema tallahi, akanyamaza. Kisha akasema tallahi, akanyamaza. Kisha akasema tena tallahi. Wanafunzi wanasikiliza, anaapa hapo ataongea nini? Wakaona ongee kitu, wakamuuliza shekhe, mbona umeapa alafu watu waone uchokia pia? Akasema tallahi lau qila li ahli alqubur, na kuapieni kwa Mola wangu, lau pangetoka sauti itoke mbinguni, waulizwe watu hao waliolala hapa kaburini, wakaambiwa tamannau ya ahla alqubur, tamanini, mnatamani nini nyinyi watu wa kaburini sasa hivi mnatamani nini? Yatamannau yauman min Ramadhan, anasema wangetamani waipate siku moja tu katika mwezi wa Ramadhani, siku moja tu wangeipata hiyo, wangetamani hivyo. Wakati sisi tuko bize na mambo yetu binafsi. Jamanini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uhuru miezi 11, akatuomba, akatutaka mwezi mmoja tu tuwe bize na yeye. Mwezi huu Mungu anatamani kuona kila mtu yuko bize na yeye. Bado tuko bize na mambo yetu binafsi, twashindwa kukaa kwenye madarasa, twashindwa kuzipata tarawehe, twashindwa kuleta adhkari, twashindwa, twashindwa, twashindwa. Mwezi mmoja tu Mungu amekupa, akasema huko kote nimekuachia huko bize unatafuta. Mungu akatengeneza mpaka mazingira tusile, pengine unapelekwa bize na tumbo lako. Mungu akasema haya, msile, lengo tuwe bize na yeye, lakini bado watu hawawezi. Wanachuoni anasema wangeambiwa watu wa makaburini tamanini, wangetamani siku moja katika mwezi wa Ramadhani. Wakaulizwa wanafunzi, kwa nini waitamani siku hiyo? Akasema lianna ramadhana suqul janna, kwa sababu Ramadhani ni mnada wa kununua pepo. Hapo uko mnadani, ujue Muislamu, kila mwaka unaingizwa kwenye mnada na Allah anakupa fursa. Ushanunua pepo, unasubiri nini? Bidhaa zinanadiwa tu. Ramadhani ni mnada wa watu kuinunua pepo ya Allah. Kwa hiyo wanatamani hao jamaa warudi hapa, waje na wao wanunue pepo kwa kufanya mnada ndani ya Ramadhani. Hii minada iliyopo ndani ya Ramadhani iko kama mitano. Leo nimechagua kuizungumzia mitatu. Ukifanya hivyo, kwanza unanunua pepo, Lakini imani yako inapanda kuliko unavyofikiria. Haya mambo matatu ukifanya nayo urafiki ndani ya mwezi wa Ramadhani. Huyu mwana wa chuoni ndo akayazungumza hayo mambo, akawaambia wanafunzi wake, wakamuuliza tufanyeje ili na sisi tuwe tumeingia kwenye mnada ambao wanautamani ahlul qubur. Akasema fanyeni ya mambo matano, mimi nitataja matatu leo ndio nimeyachagua. Akawaambia jambo la kwanza, asiyamu bil imani wa ihtisab, fungeni hiyo Ramadhani mkiwa na imani ya kutosha na kutaraji kupata malipo. Ukifunga, funga ukiwa na imani ya kutosha, usifunge kama umeonewa, usifunge kwamba ndio tushaingia kwenye Ramadhani sasa tutafanyaje, ndio tushakuwa kwenye Ramadhani tutafanyaje. Funga ukiwa na imani nayo. Jambo la kwanza litakalopandisha imani yako ni kufunga ile Ramadhani ukiwa na imani nayo. Usifunge kwa sababu imekukuta tu. Sisi tunaelewana Waislamu? Isiwe ndio ishaingia Ramadhani. Yaani wewe ni ada tu. Unaifanya Ramadhani ni ada, ifanye kuwa una imani nayo. Maana kuna yule mmoja alikuwa amefunga, alipofika jioni sasa imemkamata kulikuwa Ramadhani somo kali. Akamuuliza mwenzake, bwana, una uhakika hii somo hajawahi kumuua mtu hii? Huu mchezo wa kufunga funga hajawahi kufa mtu? Kwa nini? Bwana hatari. Niambie vizuri, maana naona kama naenda kufa vile. Funga ukiwa na imani utalipwa. Ukiwa na imani hiyo, imani yako automatically inapanda. Unajua imani zetu zinahitaji kupandishwa kila mara, ni kama simu inavyohitaji kuupdate kila mara, kuweka mafaili mapya. Unajua binadamu alivyoumbwa ni kama mfano wa simu na line. Ndio tumeumbwa hivyo hivyo. Hao wamegeza tu, ni kama mfano wa simu na line. Mungu katuumba katika partition mbili. Partition ya kwanza ni udongo, partition ya pili ni roho. Udongo umechukua kwenye ardhi, roho imepulizwa kutoka mbinguni. Ndio maana tukifa kila mtu atachukua chake. Udongo utachukua mwili wake, Mungu atachukua roho yake, kwa sababu tumeumbwa katika partition mbili. Sasa kuna wakati simu yako inakuwa nzito, kila ukituma message haiendi, mara hazifunguki, utaanza kuhangaika kuwapelekea wataalamu wa IT, wataangalia, watakwambia simu yako inatakiwa kuupdate au kurestore. Sasa na wewe kuna wakati unatakiwa ujirestore, ujiupdate ili uwe mwepesi, ili urudi katika game. Kwa nini maasi tunayoyaona ni mangapi? Kuna mtu aliniambia kufunga somo ya Ramadhani ukiwa Dar es Salaam, wewe mwanaume kweli na mwanaume kweli sasa kufunga hapa? Hey. Wanawake hawajali kama wapo kwenye somo, hamna anayejua. Angalau kwetu kule Unguja afadhali, na viongozi wako makini, wanasema huku baba mizigo nakutana nayo kama kawaida, kama kawaida. Na kuna dhambi ya macho, sio? Ukiangalia tu baba umezini, nani anatoka? Tunasaumu si hapa. Wewe umeshaona mingapi mpaka unafika hapa? Mizigo mingapi umekutana nayo njiani? Wengine vichuchu wameviachia tu, sisi wanaume shehe. Na wewe ukijiona mwanaume unaangalia mwanamke kakamilika umtamani, nenda katafute madaktari. Tafuta madaktari kabisa, unaumwa, mgonjwa. Mwanaume ukiangalia vitu fulani, ndio maana katika Ramadhani tumesamehewa kumtazama mke wako kwa kumtamani, umesamehewa kwa kumtamani, huna dhambi. Tena inawezekana mwambie kabisa, wewe una bahati, wewe nimefunga, subiri tufungulie, wala upate dhambi, wala upate dhambi. Kumwangalia mke wako kwa kumtamani, upate dhambi. Kuangalia mizigo huko ndo shughuli, huko ndo mtihani. Mtume kwa kujua hili akasema, basi ukiangalia mara moja iwe ni bahati mbaya, usigeuke tena. Mara moja ukiangalia pa basi ishi. Unaweza kuangalia mara moja kabisa mtoto mzuri mkali, utakuta unagandisha macho tu namna hiyo, mpaka anakata kona ukuza, bwana vipi? Sasa hii yote mara moja sijageuka mimi. Acha ujanja bwana, acha ujanja wa namna hiyo, unapata dhambi. Hatufai, nakatazwa kuangalia namna hiyo. Sasa imani zinahitaji kulelewa lelewa kila wakati, kulindwa lindwa, kupembejea. Ukinusurika nje kwenye TV yako, Unaangalia vitu vingapi vibovu, viovu, lakini sio kwenye TV, kwenye simu yako unaangalia vitu gani vingapi vibovu, viovu. Wakati mwingine wala upendi, lakini una scroll namna hiyo uangalie kitu, unataka kuangalia darsa la shekhe fulani, kuingia tu pa umeanza kutangulia mzigo. Ukiupeleka safla kina kwambia acha ujinga safla nini, rudisha kidogo, umeona pale alivyokaa, unaanza lakini kama kweli shetani sasa huyo, rudisha kidogo, unarudisha kidogo, afu unaanza kujifanya mcha Mungu. Sasa watu wengine bwana, kama ulitumwa uangalie, ndio unaanza watu wengine bwana kutufungulisha, kwani umelazimishwa uangalie? Ndio maana moja katika faida ya mwezi wa Ramadhani ni kukubadilisha, kukutoa katika hali yako ya kawaida, kukupeleka katika mazingira usiyoyazoea. Qur'ani imekuja, Ramadhani imekuja kutufanya sisi tubadilike ule mtazamo tunaotazama siku zote kwenye maisha yetu, twende against. Ukitaka kumjua nani anafaidika zaidi na Ramadhani ni mtu mwenye mambo haya. La kwanza, umeweza kuacha yale mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya katika mwezi wa kawaida, hata kama hayana athari, lakini mambo yalikufanya kuwa addicted, ukaachana nayo. Mfano, wewe ulikuwa kila siku katika miezi ya kawaida ikifika saa 1 lazima ukae kwenye TV uangalie tamthilia. Ndani ya Ramadhani fanya hivi, huu mwezi mzima mimi na tamthilia tunaagana, siangalii tamthilia. Wewe ndio umeipata Ramadhani. Kama ulikuwa na tabia kila Ijumaa lazima katika mwezi wa kawaida ule biriani, kila Ijumaa mwezi wa kawaida nyumbani kwako mnakula biriani. Sasa Ijumaa zote za Ramadhani usipike biriani. Ukijiona kwamba ikifika Ijumaa unaambia mke wako kaida yetu ile biriani, wewe hujaipata Ramadhani, kwa sababu umeshindwa kwenda against na maisha yako ya kawaida. Tunaelewana vizuri Waislamu? Kwa kile ambacho wewe ulikuwa unapenda kufanya ndani ya Ramadhani, imepigwa game ya Simba na Yanga, Kariakoo Derby imepigwa ndani ya Ramadhani. Wewe kawaida yako Kariakoo Derby zote zikipigwa lazima uende ndani ya Ramadhani. Sema ikitokea dabi yoyote ndani ya Ramadhani siangalii na siendi. Wewe sasa ndio umejua mwezi wa Ramadhani, lakini uache kitu shehe, uko vile vile. Yani wewe ulichobadilika ni masaa ya kula tu, lakini mambo yote yako vile vile. Umepata vipi Ramadhani sasa wewe? Haina faida na wewe. Mwanachuoni anasema jambo la kwanza linalopandisha imani ni kuifunga Ramadhani kwa imani. Inakupandisha imani. Kwa imani ni vipi? Nimetoa ufafanuzi kwamba usiwe tu umeingia tu kwamba yani wewe ikiingia, yani wewe buba, hata ile siku yenyewe ya Ramadhani mwezi wa kwanza, siku ya kwanza unaweza hivi, jana uliandama eh? Wewe hauko serious. Hivi jana uliandama eh? Saa 7 hiyo ndio unauliza. Leo uliandama, bahati nzuri nimeamka sijala. Ah, kweli wewe unahesabu kwenye Ramadhani kweli? Watu wanaiandaa masahaba, ilikuwa ikimalizika Ramadhani leo wanaiandaa ya mwakani. Miezi 11 yote watu wanaandaa Ramadhani ya mwakani. Mtaingiaje? Mtakuwaje? Nipunguze hiki, niache hiki. Wale ambao wafanyakazi wa serikali wanaanza kuomba malivu Ramadhani angalau wapate kuhudhuria darasa, kufanya hiki, wanaomba likizo. Wewe unaomba likizo siku za Christmas, siku za mwezi wa 12 uombe likizo upate kwenda Dubai, upate kwenda wapi ukatanue. Wenzako wanaomba likizo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Bosi, naomba likizo ya mwezi mmoja, nini? Kuna Ramadhani. Anasema kuna Ramadhani nitakufunga. Akubali kwa sababu Ramadhani atatoa udhuru wote, lakini apate kufanya ibada zake vizuri. Watu wanaziandaa. Wewe mpaka saa 7 mchana siku ya kwanza Ramadhani hujui, na unasema alhamdulillah, bahati nzuri nilikuwa sijala chochote, eti ndo kaingia kwenye saumu huyo. Wewe imani yako itabaki pale pale, zako atabadilika, wewe utabaki pale pale. Jambo la kwanza imana, kufunga Ramadhani imana wa ihtisaba, kufunga na huku una imani na kuhitaji thawabu. Jambo la pili, ndani ya Ramadhani ukitaka imani ipande sana, fanya urafiki na Qur'ani, qiraatul Qur'an. Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ifanyie urafiki, kuwa rafiki nayo. Kila ukipata nafasi, kila ukipata upenyo, shika Qur'an, soma. Kila ukipata nafasi, ukipata faragha tu kidogo, shika Qur'an, soma.
Upo kazini, kuna wakati labda mnafanya labda kuhudumia watu au vipi, umepata kijinafasi, kazi imetulia kidogo, chukua Qur'an soma. Uko nyumbani, chukua Qur'an. Kila ukipata kijimuda, wallahi soma Qur'an. Hivi vitu ninavyokuambia vyenyewe ndio vitafanya kazi ya kupandisha imani, wala sio wewe ujiandae mwenyewe. Umeisoma Qur'an. Qur'an ikisharidhika tu kwamba huyu jamaa akafanya usahiba na mimi, ikisharidhika tu inakupandisha imani automatic. Kwa bahati mbaya, katika kitabu kilichokosa bahati leo kwetu Waislamu ni hii Qur'an. Qur'an imekosa bahati sana. Qur'an tumeidharau sana. Ndio maana leo maisha yetu yamekuwa vurugu sana, maisha magumu. Moja katika sababu inayopelekea kuwa na maisha magumu ni kuidharau Qur'an. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wewe ukiwa una maisha magumu, kabla hujaenda kumtafuta mganga kukutibia, kabla hujaenda kuoshwa maji ya bahari na kupigwa mabati nuksa mabati nuni nini hayo, kabla hujaenda huko, kwanza angalia suhbatu yako na Qur'ani, una mahusiano gani na Qur'ani? Ukijiona wewe una urafiki na Qur'ani, anza kufanya urafiki, mambo yote yatabadilika. Kufanya urafiki ni vipi? Kwanza kuisoma, pili kuishi kama Qur'ani inavyoelekeza namna ya kuishi. Utajisikia raha sana. Leo watu wanainvest mambo mengi sana kwenye Qur'an. Nitakupa mfano. Ngoja nikuonyeshe mfano kwa vitendo. Hapa mkononi, hii ni Qur'an na hii ni simu. Hivi vyote katika lugha tunaviita vyombo vya mawasiliano. Vyote hivi ni vyombo vya mawasiliano. Hiki ni chombo cha mawasiliano baina yako na aliyekuumba. Ngoja niishike kwa mkono wa kulia nipe haki yake. Na hiki ni chombo cha mawasiliano baina yako na uwapendao. Sasa nakupa tofauti ya hivi vyombo, alafu mwenyewe utaona ajabu. Chombo hiki cha mawasiliano na aliyekuumba, ukienda dukani ukiulizia bei, umenunua ghali sana, ghali kweli kweli, labda 5,000, 6,000 au 10,000 ndio mwezi wa ghali. Njoo kwenye chombo hiki sasa, kiko kinachouzwa mpaka milioni 4, na unacho chombo hiki cha milioni 4 unacho, hujawahi kununua msahafu wa 5,000, hujawahi kununua, upo upo tu, umekhtari chombo hiki kuliko hiki. Nikupe tofauti nyingine. Chombo hiki cha mawasiliano hiki baina yako na Allah, ukisoma herufi moja moja tu unalipwa wewe. Yaani mwenyewe alikutengeneza kichombo yuko attention kwa ajili ya kukulipa, kila herufi moja anakulipa. Ukisema alifu lam mim, thawabu 30 umelipwa. Njoo kwenye chombo hiki, humu kila alifu moja ukisoma unalipa wewe. Ukifungua tu message "I love you my wife", unalipa, ushalipa hapo, na yeye kule kalipa. Umenunua ghali kwenye matumizi unalipa, umenunua rahisi kwenye matumizi unalipwa. Bado umechagua huko. Nakupa kubwa kuliko hii. Sasa nitataka ujibu mwenye kwenye nafsi yako, usijibu kwa sauti kwa sababu ni aibu. Nitakuuliza swali alafu jibu kwenye nafsi, usijibu kwa sauti. Ikitokezea mathalan umetembea barabarani huko ukakuta msahafu uko chini, ukakuta na simu S26 Ultra Samsung iko chini, utaokota nini? Usijibu tafadhali, najua jibu lako lipi. Bali insanu ala nafsihi, mwenye hapo anasema we niache simu niokote msahafu, thubutu. Tena ukifanya sala msahafu unaweza kupigana teke kabisa, ujue sogea huko nayo naletea kiwingu okote simu. Tumeiacha Qur'an, lakini tunajua tunayapata kwenye Qur'an kweli? Utalinganisha na unayopata kwenye simu? Ngoja. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Ya salam, ya salam. Qur'ani ina uwezo wa kupasua jabali. Qur'ani Ina uwezo wa kuondoa tatizo lolote ulilonalo. Qur'ani inaondoa. Msimango baba, bonge la msimango huu tuliopigwa hapa na Mungu. Anasema hivi, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali la ra'aytahu khashi'an mutasaddian. Mungu anasema bora hata hii Qur'ani ingeteremka kwenye majabali. Shida nimewateremsha binadamu, ningeteremsha kwenye majabali, ningefurahi. Majabali yangenyenyekea na kupasuka pasuka, yani wangenionyesha reaction ninayoitaka juu ya Qur'an. Shida nimewateremsha binadamu, wanajikuuza. Mbona Mungu angetusimulia kana kwamba wewe nani wewe? Wewe ni gangari kuko jabali wewe. Hivyo una ugumu kuko jabali wewe. Kwa taarifa yako basi, ningeteremsha hii Qur'an ya majabali ingenyenyekea na kupasuka pasuka. We nani hata usinyenyekee Qur'an? Kwa maana yake wewe una nini wewe? We nani? Ndio maana mwisho akasema wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huu ni mfano tu nawapigia watu, labda wataona thamani ya Qur'an. Wapi? Wapi? Leo kuna wazazi wanaporudi majumbani mwao, labda karudi nyumbani siku ya Jumamosi, kasahau kama kesho ni Jumapili, anawakuta watoto wake nyumbani wanaangalia TV saa 4 usiku. Anawaambia nini? Mpaka saa hizi hamjalala, hamjui kama kesho shule? Watoto wanamwambia ah, baba, kesho hakuna shule, kesho weekend. Anasema ah, bahati yenu. Anawaacha angalie TV. Mzee, hujui kama kesho kuna kuswali alfajiri? Hujui, sio? Hujui hilo eh? Hujui kama kesho kuna kwenda madrasa watoto, hujui hilo eh? Wewe unajua shule tu ndio unachokijua. Mtihani. Mtihani kweli kweli. Leo kuna baadhi ya wazazi hela wanazoweka kwenye mashule ya international premium sio mnaita nini? Mimi wala sikukatazi kumsomesha mtoto, weka hela unayotaka. Tunawataka sana wasomi wa kizungu waje kwenye dini, tunawataka sana, lakini hamfanyi fair. Mbona hapa hakuna fair? Hakuna fair. Bahati mbaya zaidi au bahati nzuri, madrasa, malipo yanayolipwa madrasa ni madogo mno kuliko malipo yanayolipwa skuli. Bado pia hamtaki kulipa wazazi. Nini? Ukiuliza kwa nini ulipi? Kwa sababu kuna Qur'ani tu. Tupe sababu nyingine. Una sababu nyingine, umeidharau tu Qur'ani. Wallahi nakwambia. Huna, kama unayo sababu nyingine tupe. Kwa nini unadaiwa ada na mwalimu wa madrasa mpaka shilingi 5,000 na skuli umelipa zote? Kwa nini unadaiwa? Jibu lake huna hoja zaidi ya nimedharau tu Qur'ani. Kwa maana yake mwanangu akisoma Qur'ani atafika wapi? Ndio maana leo wazazi mmewasomesha watoto wenu skuli vizuri sana. Leo ukisikiliza baadhi ya mabunge hata haya kwetu ya Tanzania, ukimkuta mbunge anataka kunukuu aya ya Qur'ani utaingia ugumu wa meza. Tena Muislamu aya inaposoma hapo, ukiuliza kiwango chake cha elimu, na ndio yule profesa. Ana profesa nini? Ah, ana degree ile ya kitu kadhaa ya science ya kitu hiki, lakini Qur'ani alivyoiponda baba, utajua kabisa wazazi wake hawakuinvest kwenye Qur'ani, waliinvest Bunge utasikia auzu billahi minash, anatamba hapo, anataka kusoma aya ya Qur'ani hapo. Unamsikiliza mwamba waziri anataka kusomea aya, anataka kunukuu, naogopa hata kusoma hizo aya anazosoma wao, naogopa. Ponda ponda, piringi piringi, juu chini chini. Unauliza ni Muislamu, ambaye hujasikia jina lake? Ana nafasi gani? Profesa yule bwana wewe, ana wa uchumi yule. Salala, ndo hivi. Ni nini? Qurani ilidharaulika wakati yake mdogo. Mzazi wake aliinvest kwenye skuli. Siku moja mimi nasomesha madrasa kule Kigamboni, kuna madrasa inaitwa Madrasa Turauda. Nasomesha pale. Kuna mzazi mmoja tulikuwa tunamdai ada ya watoto. Kipindi kile ada tunalipa 1,000 kwa mwezi. Tunamdai ya miezi 4, 4,000. Kila siku hali mbaya, maisha hali mbaya. Siku moja natoka msikitini alfajiri, narudi nakuta kuna basi ya njano kwa mahala. Kama kuna mjadala, nikasogea nikamkuta yule mama anamuomba konda, anamwambia naomba mtoto wangu mchukue leo, paki pambazuka mimi nitaenda benki kulipa hiyo pesa. Konda anamwambia usipolipia leo kesho simchukui mwanao. Mimi nikasogea hapa kutafuta umbea. Nikamuuliza konda kuna nini? Konda akasema huyu mama tunamdai ada ya mtoto wake. Konda namwambia kwamba asipotoa leo mtoto tunamwacha. Nikaambia unamdai miezi mingapi?
Akasema hatumdai hata mwezi mmoja, tunamdai siku 4 tu, kapitiliza siku 4 kwa mtoto nataka kumwacha. Nikamuuliza kwa mwezi analipa shilingi ngapi hiyo school bus? Akasema kwa mwezi analipa 90,000 kila mwezi, school bus 90,000. Mama yule yule ambaye tunamdai madrasa 4,000 kwa miezi 4, yule yule. Mimi nikamgeukia nikamwambia, mama, sikumwacha sasa, kumkopesha. Nikamwambia mama, wewe chuoni tunakudai miezi mingapi? Minne. Shilingi ngapi? 4,000. Konda dalala mwenyewe alikuwa yule konda ile gari ni Muislamu, akauliza 4,000 kila mwezi au? Nikamwambia hapana, kila mwezi ni buku. Konda akasema buku, akatikisa kichwa, akaambia dereva wake washa gari tuondoke. Konda mwenyewe kajisikia vibaya. Ndio maisha tunaoishi leo, ndio tunavyoishi na Qur'ani. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi maalum na katika Qur'ani, Allah anasema siku ya Kiyama Mtume ataleta kesi kuhusiana na watu wasioitumia Qur'ani vizuri. Alhamdulillah, nimeambiwa muda umeisha, natoa muda mdogo alhabibi, tuje hapa mpaka alasiri. Inshallah tutapanga siku nyingine tuje tumalizie, bado sehemu mbili, nimezungumza moja tu, nimezungumza mbili, bado moja. Nimezungumza ya kufunga kwa imani, tumezungumza namna ya kuihendo Qur'ani. Ukiwa rafiki na Qur'ani, ukifunga vizuri, basi wewe utapandisha imani yako. La tatu niliguse tu, mwalimu, niliguse tu ili tusiache kiporo, ni sadaka tu, hasa sadaka jaria. Ndani ya mwezi wa Ramadhani ukitoa sadaka mara kwa mara, zile zenyewe, haya ninayokuambia ni yale yenyewe yenye kukupandisha imani automatic. Toa sana sadaka, waangalie watoto yatima, waangalie wajane, waangalie walimu wa madarisi, angalia maimamu, angalia mashehe, angalia watu wenye shida mbalimbali. Ukiwapa, Mungu naye atakachokifanya, kwanza atapandisha imani yako, lakini la pili atafungua milango yako ya riski, kila kitu kitakuwa sawa kwenye maisha yako. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana. Mungu atujalie tuwe ni watu ambao tumesikiliza maneno mazuri na kwenda kuyafanyia kazi yale yaliyokuwa mazuri. Kama kuna mahala nimeteleza, tunamwomba msamaha Mwenyezi Mungu, lakini pia mnisamehe, lengo langu sio hilo. Kama kuna mahala tumepatia, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya hivyo. Nimeambiwa sasa kunakuwa na ratiba ya maswali. Sasa mimi binafsi kujibu maswali niko hivi, sioni aibu kukwambia hili swali silijui, kwangu sioni aibu. Sasa wewe ukitoka hapo ukaenda kusema salala shekhe mzima hajui swali hili, sijui. Shida iko ndo sijui. Na mwalimu hapa kuliani kwangu nitamuomba maswali yote atakaoulizwa ajibu yeye. Maswali yote, yani kipindi cha maswali namwachia yeye. Usiniletee hata swali moja mwalimu. Naomba kipindi hiki hata kama swali limeulizwa ndani ya mada, tafadhali naomba ujibu wewe, na nimekupa wewe. Mimi jibu langu itakuwa moja tu, sijui. Basi mwalimu, naomba haya maswali ujibu wewe inshallah. Haya, kama mna maswali pelekeni kwa mwalimu wako. Asante, jazakumullahu khair.